Mtazamaji, tukiachana na hayo, mwanajeshi mmoja wa taifa la Uganda pamoja na watu wengine watatu raia wa nchi hiyo ambao walikamatwa na maafisa wa usalama majini Kenya Coast Guards kwa madai ya kuwateka nyara wavuvi 10 kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamefikishwa mahakamani mjini Busia. Wameshtakiwa kwa makosa 12 na watazuiliwa hadi tarehe 10 mwezi Januari, wakati watajua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la.
Wanne hao Twinamasiko Baramu ambaye ni mwanajeshi wa Uganda, Masereka Joseph, Peter Obona, Mohamed Mwanje ambao ni raia wa Uganda wakiwa wamevalia magwanda za kijeshi walikamata na maafisa wa Kenya Coast Guards kwenye ziwa Victoria katika kisiwa cha Navaduma, wakiwatesa wavuvi wa Kenya mbali na kuwanyang'anya pesa na mali yao. Wanne hao wameshtakiwa kwa mashtaka 12 yakiwemo kupatikana hapa nchini bila stakabadhi, kujifanya kuwa maafisa wa polisi kwa nia ya kujinufaisha kifedha, kushambulia watu wasiokuwa na hatia, wizi wa kimabavu miongoni mwa mashtaka mengine. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Busia Patrick Olengo, wanne hao wamekanusha mashtaka dhidi yao kisha kunyimwa bondi na kurejeshwa korokoroni hadi mnamo tarehe 10 mwezi wa Januari mwaka ujao, ambapo mahakama hiyo itaamuru iwapo watapewa bondi au la.
And again, my I still have, I'm armed and I still have my gun, so I cannot go and leave my gun behind. Leaving my gun behind is meaning I have to attend until this.
I'll give a ruling on bond application on 10th of January. So for now, remain in custody until 10th of January, when I'll give my ruling whether to release you on bond or not to release you.
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo la Port Victoria punde tu baada ya kukamatwa kwa wanne hao, kamanda wa polisi eneo la Bunyala Peterson Nyakundi alisema kuwa alipatikana na bunduki aina AK-47 na silaha zingine zikiwemo shoka na visu.
Maafisa wetu ya Coast Guards walikuwa wameenda kazi ya patrol huko, kwa maana tumekuwa na visa mingi kwamba wavuvi wa Kenya wakienda huko kwenda kuvua samaki huwa wanakamatwa na wanajeshi kutoka Uganda, alafu wanaomba hongo ndio waachilie hao. Kwa hivyo maafisa wetu walienda wakalay ambush na wakamanage kukamata watu 4, na watu walikuwa wamevaa uniform ya jeshi ya Uganda. Kwanza anaitwa Twinamasiko Baramu ambaye yeye ndio mwanajeshi, na wengine hata ingawa wamevaa hiyo nguo ya jeshi sio wanajeshi. Iko shoka moja ilipatikana ambaye ni kama inatumika kwa kuumiza watu. Maafisa wetu walikuwa wameenda huko kitu saa 8 ya usiku na wakamani kukamata hao watu. Kwa hiyo walifika katika kituo cha polisi katika kitu saa 9 ya asubuhi, na wale walikuwa wamekamata wakaitisha pesa ndio wakawaachilia hao. Kwa hiyo imekuwa ni kama biashara ya kukamata na kuchukua hongo na kuachilia hao.
Baadhi ya wavuvi katika eneo bunge la Budalangi wamepongeza maafisa Kenya Coast Guards kutokana na operesheni hiyo, huku wakiwataka wanne hao kukabiliwa kisheria na kwa mfano kwa wengine kutokana na unyama ambao wamekuwa wakitekeleza.
Sisi kama wavuvi tumepitia shida mingi hapa Sinyenye. Tunashikwa bila makosa, tunawekewa makosa ambayo sio yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana ofisa mkubwa wa Coast Guard kwa tunasia hawa. Mmoja wao ndiye ambaye alinikandamiza sana wakati niliposhikwa Maninga.
Jeshi ya Uganda wanakuja hata na silaha hii nini, hizi weapons za kienyeji, shoka, panga wanatembea nazo kwa, they look pirates. Au wenye wameshikwa, ili iwe funzo, kusikuwe na mambo ya mazungumzo, wafunguliwe mashtaka.
Napongeza serikali sana kwa kuleta Coast Guard hapa Port Victoria kwa sababu imetusaidia sana. Tumelia kwa muda mrefu. Kwa bichi yangu peke yake huu mwezi ambao umeisha, mwezi wa 11, bichi yangu imetumia karibu 1,285,000.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.